Sasa kuna haya mazoezi ambayo yanasaidia kukaza hii ngozi hapa chini. Unaweza kama umeshatumia hizi chopa au umetumia chakula hai alafu umepungua tumbo, labda umepunguza inchi 7 au inchi 6 5, unakuta kuna kingozi fulani kina baki baki hapa chini kinaboa. Achana na yale mazoezi ya kufanya yale zile sit up exercise zile unalala chini unakuwa unakaza tumbo namna hiyo, hayo achana nayo. Ukifanya hivi, hii sehemu ya chini inakuwa imerelax, kwa hiyo hawezi kukaza. Utafanya sana lakini haitaenda. Badala yake fanya hii mazoezi ambayo tunaita reverse sit up, ambayo unafanyaje? Weka mkono kiunoni kama hivi, alafu unasimama wima vizuri, alafu una bend kwenda nyuma. Kwa hiyo ukibend kwenda nyuma, maana yake hapa unakuwa umepakaza. Kwa hiyo una bend kwenda nyuma, una bend kwenda nyuma. Kama ndio unaanza, fanya mara 25. Kwa hiyo unaenda, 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 hakikisha kwamba utakuwa unasikia maumivu hapa sehemu ya mgongo. Kwa hiyo jitahidi kukaza misuli ya kwenye makalio ili kuongeza stability hapa nyuma. Kwa hiyo unakwenda mara 25. Kila siku utakuwa unaongeza kidogo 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 kadri ambavyo unajisikia comfortable. Kwa hiyo kila siku unafanya hivyo kidogo kidogo. Ukishafanya mara 25 unakaa unapumzika. Pumzika dakika chache, alafu rudia tena, fanya fanya. Unaweza kurudia mara 3, mara 4, mara 5. Utajisikia namna fulani hivi. Baada ya kufanya mazoezi unaanza kujisikia kuna namna fulani, kuna tofauti. Lakini kila siku unavyoendelea kidogo kidogo unaongeza unaongeza mpaka ifike, unaweza kufanya mara 60 bila kupumzika. Ikifika mara 60 bila kupumzika, unakuwa umeprogress sehemu kubwa sana. Ndani ya mwezi mpaka miezi miwili utakuwa umeona matokeo mazuri. Hii sehemu itakaza. Kwa hiyo utakuwa umepata faida zote, umepunguza na hii ngozi haijaning'inia ning'inia. Kwa hiyo kitu kingine cha muhimu, zingatia sana chakula hai, kwa sababu chakula hai kitasaidia kuondoa usugu wa insulin ambao ni shida kubwa ya hiyo vitumbo ambavyo vinaning'inia. Lakini pia itasaidia kupatia protein ambayo itasaidia kuongeza elastin na collagen kwa ajili ya kusaidia ngozi iwe yenye nguvu. Kitu cha muhimu, usikate tamaa. Najua unaweza ukapata changamoto za hapa na pale. Ukipata changamoto niulize kwenye group, tutakusaidia. Vinginevyo kila la heri.